Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza khutba kuelezea kitakachoelezwa kwenye khutba hii. Haya ni maelezo ya khutba hii, sio khutba. Khutba mpaka pale tupandapo mimbari, kile kielezwacho umekifahamu, haya hukukifahamu ni wewe na bahati yako. Sasa twamuomba Mwenyezi Mungu, tumuelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa saa tukufu kama hini na siku tukufu kama hii na mkusanyiko mtukufu kama hunu. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondolee shida yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awatakabalie mema yao, awakutamanishe na zipenzi zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Khutba yetu ya leo ni kuzungumzia at-taqwa wal maqasid wa talabul khuruj, ucha Mungu. Tukifupilisha hii taarifa, ucha Mungu ndio kukubaliwa kila kitu na kutatuliwa kila kitu. Wewe wataka kutakabaliwa ukifanyacho na Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu, manake tusitukue kutakabaliwa kila kitu ukaona kila kitu kwa nani. La, sisi tuzungumzao hatuzungumzi ila la kumfungamanisha mja na Mola wake. Basi haya ndiyo malengo yetu. Hatuna malengo ya duniawia, hatuna malengo ya kilimwengu. Malengo yetu ni vipi wewe utakuwa na mafungamano wewe na Mola wako. Kwa hiyo twazungumzia taqwa Allah, kumuogopa Mwenyezi Mungu ndiyo kuweza kutakabaliwa kila kitu kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo sababu ya kuepushiwa kila ukiogopacho kwa Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya takwa. Wewe waswali, elewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hata swala haitoshi kiwa wewe utakuwa waswali tu, ni lazima iwe waswali, ile swala yako kutakabaliwa. Mungu ameeleza ni watu gani anawatakabalia ibada zao. Innama, hakika si jingine ni hili nitakalokulielezea. Ukiona wewe katika Qur'ani innama, jua kwamba haiwezekani ila lile litakalokuja baada yake.
Innama, hakika si jingine ni lipi, yatakabalu, hutakabali Mwenyezi Mungu, minal muttaqin, kwa wale ambao kwamba wao hawafanyi ila kwa ajili yake yeye tu. Wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu katika mambo yao ndio wanaotakabaliwa. Wataka kutoa sadaka, elewa, innama yatakabalu Allahu minal muttaqin. Wataka jihadi, innama yatakabalu Allahu minal muttaqin. Angalia sahaba baada ya kufariki katika jihadi, mwanamke aseme yahnahu aljanna, bahati yake pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia wama yudiriki la'allahu kana yatakallamu fima la ya'nihi. Umejuaje kama amepata pepo? Pengine alikuwa kwa tabia yake ana tabia ya kuzungumza kisomuhusu. Na leo ni wangapi twazungumza yasotuhusu? Muhimu tu turekodi, muhimu tu tuposti. Lina umuhimu gani? La kuhusu nini wewe hilo? Lina dharura gani? Litakuweka karibu na Mola wako kiasi gani? Hutaki kujua. Muhimu mimi nataka view, mimi nataka TikTok wanilipe, mimi nataka YouTube wanilipe. Tahadhari, tahadhari. Huyu ni sahaba afa kwenye jihadi, lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kututanabaisha sisi. Hajatuambia kwamba huyu hakuingia peponi, lakini ataka kutuonesha haitoshi kufa kwenye jihadi ikiwa wewe wajiingiza katika mambo ambayo kwamba hayakuhusu be wala te. Wama yudiriki, umejuaje wewe? La'allahu kana yatahaddathu fi ma la ya'nihi, pengine alikuwa na tabia ya kujishughulisha na mambo yasokuwa yasomuhusu, maana yake yasomkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasokuwa na umuhimu kwake yeye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na cha ajabu, wakati wewe ukizungumza ambalo halinihusu mimi, halinihusu tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu utakwenda kuulizwa kwa nini ulizungumza jambo wewe huna faida, hakuna natija hata moja, mbali ya kuwa pengine kuna na madhambi vile unavyozungumzia au unavyoelezea. Kwa hiyo yatakiwa mwenye akili asifanye kitu chochote ila mwanzo ndani yake aangalie, je, kuna takwa Allah, kuna kumwogopa Mwenyezi Mungu katika hili? Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibataha, ukitaka fanya jambo lolote mwanzo zingatia natija yake hili jambo, zingatia mwisho wake, yani zingatia akhera. Hili jambo mimi akhera litakuwa vipi? Hili jambo akhera mimi litaniweka position gani? Litanipa nafasi gani? Fa in kana khairan, likiwa lile jambo waliona ni zuri, lile jambo waliona ni bora, lile jambo waliona lina maslahi kwako kesho akhera, famdhi, endelea. Wa in kana sharran, na likiwa lile jambo waliona halina kheri kwako wewe, waliona litakuwa ni baya, lakini utaangalia vipi na wewe ikiwa akili yako hukujaifungamanisha na dini? Kuna watu ni Waislamu lakini hawajajifunganisha na Uislamu, kwa maana hawakuchukua Uislamu ndio mezani yao. Je, Uislamu wanaambia nini katika hili? Je, Uislamu waniamrisha nini katika hili? Je, Uislamu wanikataza nini katika hili? Yeye ni Muislamu lakini afanya bima tafak kaifa tafak, afanya vile atakavyo yeye. Kama ameruhusiwa fanya upendalo, fanya utakalo, la, na hutoulizwa, hakuna hilo. Waqifuhum innahum mas'ulun. Mwenyezi Mungu asema wasimamisheni mmoja baada mmoja. Kwa nini? Kwa ajili innahum mas'ulun, wataka kuulizwa kwa yale walioyatenda. Kila kubwa na dogo utaulizwa, kwa nini ulifanya hili? Ulifanya kwa ajili ya jambo gani? Ulifanya kwa ajili ya nani? Ulifanya kwa malengo gani? Subhanallah. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, la tazalu qadama abdin hatta yusala an arba'in. Mwanadamu akifufuliwa Pale aliposimama hataondoka mpaka aulizwe, kuna masala aulizwe. Umri wako wewe uliutumia katika mambo gani? Tulikupa umri, hunu umri uliutumia katika mambo gani? Ulikuwa umri wako wewe watafuta radhi za nani? Katika umri wako ulikuwa wewe kitu gani muhimu katika umri wako? Leo hili ni suala lao ukawauliza Waislamu ambao kwamba hawatoki misikitini, wewe katika huu umri wako kipi kitu muhimu kwako wewe? Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, salni ma shita, niombe utakacho. Hiyo opportunity, omba utakacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia omba utakacho. Ule sahaba akamwambia, ya Rasulullah, mi'atu naqa, nataka ngamia 100. Mtume akamwambia, la takun sahibatu Yusuf ahsanu mink, asiwe ule mwanamke ambaye ni rafiki yake Yusuf ana hali bora kushinda wewe. Sahibatu Musa, sahibatu Musa, yani salala, wewe washindwa na ule mwanamke alokuwa na Nabii Allah Musa, hodari kuomba kushinda wewe. Wewe omba ngamia 100, yani wewe akili yako iko katika maisha tu, dunia tu. Mimi naweza kumuomba Mwenyezi Mungu akamwambia Rabbi mpe ngamia 100, lakini usishindwe. Akamwambia Rasulullah, wama sahibatu Musa, kisa chake ni vipi? Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Nabii Allah Musa atoke, alimwambia usitoke ila utoke na Nabii Allah Yusuf. Toka naye. Nabii Allah Yusuf amezikwa hapo. Nabii Allah Yusuf ni kabla Musa kwa muda mrefu, lakini nenda kwenye kaburi yake, fukua, mtoe pia naye. Nitajuaje mimi kaburi ya Nabii Allah Yusuf? Akamwambia yuko mtu ambaye kwamba yeye aijua ni mwanamke. Akaulizia Nabii Allah Musa, akaelekezwa, akaambiwa mwanamke mwenyewe amekuwa mtu mzima kwa mahala fulani. Akaenda Nabii Allah Musa kweli akamuona yule mwanamke mtu mzima, amezeeka, ngozi zimekundana, hawezi kufanya lolote. Akamwambia mimi nilikuwa nimeamrishwa nitoke, na nimeambiwa nikitoka nisitoke mpaka na Nabii Allah Yusuf nitoke naye, na nimeambiwa hakuna ajuao kaburi yake ila ni wewe. Kwa hiyo nataka uniambie iko wapi. Akamwambia sharti tatu. Bismillah. Ya kwanza, umeniona hali yangu mimi kitako hapa, yani kitonge, siwezi kufanya lolote, niombe Mungu, Mungu anipe afia. Nabii Allah Musa akamwambia laki dhalika, umepata hilo. Ya kwanza hilo. La pili, nataka nione, mimi sioni. Akamwambia umelipata hilo. La tatu, nataka niwe rafiki yako peponi. Ha? Akamwambia hilo si langu hilo. Akamwambia wewe si umetumwa? Mwambie alokutuma. Wewe si umetumwa au unjileta mwenyewe? Huyo alokutuma. Nabii Allah Musa ikabidi amwambie ya Rab, huyo ameniwekea sharti moja mimi siwezi. Sharti gani? Asema ataka awe na mimi rafiki peponi. Angalia watu wanavyojua kwa mitume. Hapa ajao, shekhe niombe na mimi Mungu sina kazi. Ibada unayo? Mwambie shekhe niombe na mimi Mungu, Mungu ajalie nishikamane na ibada. Yaani kuna watu matlabi yao, hamu yao wao ni dunia tu. Na ndio ukaona kwenye dua sisi tukiomba, wala taj'ali dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, usijalie dunia ndio akbara hammina, hamu yetu dunia tu. Utarudi lini wewe kwa Mola wako? Mwenyezi Mungu akukwambia wewe ndio duniani, ya ayuhal insanu innaka kadihun ila man ila rabbika, wewe ni mwenye kusumbuka kwa kuwa wenda kwa Mola wako. Kadhan, kusumbuka kulokuwa kukali. Famulaqihi, pambana namna ya kwenda kwa Mola wako, kuambia upambane kwa ajili ya dunia. Maskini hufa, tajiri hufa, lakini uovu wewe maskini duniani na akhera maskini. La haula wala quwata. Umaskini wa dunia huwezi kuubadilisha, Lakini umaskini wa akhira ni chaguo lako mtu kuwa maskini akhira. Usiseme mimi nimeumbwa maskini duniani kalasa tosha maisha yangu mimi maisha maskini hapa na huko. Huko utaishi majuto kila siku, tatizo, na huwezi kubadilisha tena. Kuna watu maskini hapa na maskini huko, na sallallahu salama wal afya. Nini? Yeye hapa, yeye humaliza afya yake, humaliza wakati wake, humaliza akili yake kwa ajili ya kutumikia dunia. La, ya Rab, huyu ameniomba atakawe rafiki yangu peponi, niweje sasa? Akamwambia sawa, mwambie sawa, si ni sharti amekuwekea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia huyu sahaba, usishindwe wewe, ushindwe na mwanamke. Mwanamke aliomba kuwa na rafiki na Mtume Musa, wewe unaomba mimi ngamia mia, wewe una akili? Angalia yule sahaba mwingine alimwambiaje? As'aluka murafaqataka fil janna, mimi naomba niwe rafiki yako peponi. Ya salam, haya ndio maombi. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyotupenda sisi jamanini. Mtume atupenda, alituambia sisi vipi? Idha sa'altumul janna, ikiwa mwaomba nyinyi muingie peponi, usiombe tu mimi nitaka ya Rabbi nitie na mimi peponi. Mtume akusema ombeni peponi tu, fasalul firdausal a'la, mukiomba omba kwamba uingie firdausi. Kwa nini uombe firdausi? Kuna wanawake wazuri zaidi? La. Kuna nyumba nzuri zaidi? La. Kuna vyakula vizuri zaidi? La. Fa innani fiha, mimi niko hapo. Maana ikiwa yeye uko hapo, maana omba uwe karibu na nani? Na mimi. Miskini, angalia, ataka sisi tuwe karibu na yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kweli utapata mwenye sikitiko zaidi kama yeye? Tumswalie Mtume. Akhi, anatufundisha mpaka namna gani tutamani kuwa karibu na yeye. We hata hamu ya akhera bado hujawa, miaka 60, miaka 70 bado hujafikiria kamwe. Subhanallah. Ila mata, wangojea nini wewe? Subhanallah. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru man tadhakkar wajaakumun nadhir. Tumewapa umri, hatukuwapa sisi umri nyinyi wa kuweza mtu kuedheka mpaka umeshikwa nywele nyeupe zimekutoka, bado tu wewe hujaedheka, wangojea nini tena? Kwa hiyo yatakiwa mtu iwe hamu yake kila anachokifanya, kwanza hali gani Mwenyezi Mungu katika hichi anakiridhia? Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameenda Taif, ilikuwa ni kama karibia mwezi wa Rajab. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda Taif akakaa mwezi mzima. Lengo na madhumuni ni kuwaedhea watu, lengo na madhumuni ni kuwakumbusha watu, ni kuwakurubisha watu, ni akiwaambia watu ya qaum qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Mimi sina jambo jingine nilitakalo, mimi nataka mseme la ilaha illa Allah mufaulu katika maisha yenu ya dunia na maisha yenu ya akhera. Wallahi hakuna atakayekukutakia mema ikiwa yeye hakuweki karibu wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna haifai sisi kuona matatizo ni matatizo kama tatizo la kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Yule aliyokuwa mbali na Mwenyezi Mungu, wallahi huyo uko kwenye matatizo, hata kaka nyumba ya kila aina iko chini ya maji, huyo uko kwenye matatizo. Na yule anayelala njiani lakini uko karibu na Mwenyezi Mungu, wallahi huyo uko kwenye pepo duniani kabla akhera. Natija aloipata Taif, aghrau sibyanahum wa aghrau sufahaahum wa aghrau shababahum, walikwenda wakawatia moto barobaro. Kama namna sasa watu, mtu yoyote akitaka kufanya jambo, akitaka kuharibu, akitaka kuchafua, huwatumia barobaro. Barobaro ni wakati mbaya sana. Tuweni akili mabarobaro, msitumike katika kila jambo. Barobaro walitumiwa kwenda kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampiga kwa mawe. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yake alisemaje? Illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Na hii ndio utakaoishi. Ikiwa maisha uishio Mungu hana hasira na wewe kwa hayo maisha, usijali.
Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati. Ya salam, ya salam, angalia maelezo. Mimi nashtaki kwako wewe dha'fa quwwati, mimi sina nguvu, wa qillata hilati, na uchache wa maarifa yangu. Watu sijui niwaeleze nini wanifahamu. La, jua kwamba wewe Mtume swalla sallam akubali qillata hilati, uchache wa nguvu yangu, wa hawani ala nnas. Ya salam, hawani sio wa hawanu nasi alayya, watu wanidharau. Mimi nadharaulika, si watu wanidharau, kwamba mimi si chochote. Huyu ni Mtume swalla sallam aeleza maelezo haya. Wewe leo utakuja useme watu mimi hawanitambui, watu mimi hawanielewi, ngojee basi. La, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam wa hawani ala nas, sio wa hawanu nasi alayya, watu kunidharau. Mimi mwenyewe, yani ajiona yeye mwenyewe ni duni. Ya salam, anta rabbi, anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi, wewe ni Mola wa wanyonge na mimi ni mnyonge, na wewe ni Mola wangu, lakini ila man takiluni, wanitegemeza kwa nani? Na wewe leo angalia mategemeo yako kwa nani? Wewe marejeo yako kwa nani? Ngome yako ni ngome gani? Ila baidin yatajahamuni au ila aduwin malaktahu amri. Lakini ya Rab, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ikiwa haya yote yalonifikia, nimechapwa, nimepigwa mawe, natoka damu, ikiwa haya yalonifikia ni kwamba huna hasira na mimi, mimi sijali. Leo subhanallah, mwanadamu akipatikana na matatizo, badala ya kuangalia kumwambia ya Rabbi, ikiwa matatizo haya yamenifikia si alama ya hasira zako, si matatizo. Lakini ni huyu jirani mpia hasidi mkubwa yani wewe hupatikana na matatizo ila kwa kuhusudiwa. Subhanallah, nilikuwa na kazi zangu nzuri, kuandia kuya huyu jirani, mato yake ukimwona utajua ili jito la hasidi, jihasidi namba 1 ili. Mekuwa huku zomba uvundika saa zote. Ya pengine una hasira, umemuudhi Mola wako. Mola wako ataka kutanabahisha. Kuna watu hufanya maasi ya usiku na mchana na Mwenyezi Mungu hawapi hata kichwa kuwauma. Wewe Mwenyezi Mungu hukutumilia dalili, hukutumia ishara. Waambiwa mwerevu ni ule ambaye kwamba anaposikia tumbo limeanza kunguruma aulize, mbona leo tumbo sivyo kawaida yangu? Na mjinga ni ule matokeo tu haya sasa. Matokeo tu wewe kuketi mara ukapindwa huku mara ukapindwa huku. Sasa wakati unapopata matatizo rudi. Sio kwa mimi nimemkosea Mola wangu. Angalia mambo gani wayafanya, matendo gani wayatenda. Henda Mwenyezi Mungu yuwakutumia attention please, na wewe bado hujatanabahi, bado hujarudi kwa Mola wako. Kuna waja Mungu hawapenda ataka warudi, lakini wao hawataki. Na kuna waja Mungu hajali, waate wao wafanya kila kitu, na mtu akajiona mimi nafanya kila aina ya kosa na sishikwi na kichwa, mambo yangu yanaendelea sawa sawa sawa, hakuna gari inayoharibika, hakuna biashara inayopungua, bali biashara zafunguka tu. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum. Kwa nini ya Rab? Inna kaidi matin, vitimbi vangu ni vikali, humwachia tu. Kuna samaki wengine wakitukua mshipi mpaka umwatie mwanzo, mpaka uone sasa kioo kimeingia mahala pazuri, pige kota. Inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Mtume swalla sallam asema Mungu humregezea kamba yule dhalim, henda akarudi, lakini ikiwa harudi, idha akhadhahu, akimpatiliza sasa, akimshika, lam yuflithu. Ushawahi kuona wewe kuna mtu alishikwa na Mungu akashopoka? Hata mmoja. Mungu ametuelezea, alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad irama dhatil wa thamud alladhina jabu sakhra wa fir'auna alladhina fil bilad fa aktharu fiha, hakuna walofanya ufisadi kama hao, lakini natija fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, Mungu akaliwateremshia adhabu tofauti tofauti. Mungu akwambia hao tatizo lao aktharu fiha alfasad, Walieneza ufisadi, uharibifu, kila aina ya maasi ya wao ndio walikuwa wakiyaleta. Waletao maasi ya mijini wajue Mungu ashasema kwenye Qur'ani, atuelezea ya Rabbi, yamekwisha hayo? La, kwani wewe uko wapi? Inna rabbaka labil, Mungu yuko pale pale, waotelea tu. Angalia, ngojea na wewe, wenzako walitangulia na wewe kichapo kitakuja. Hana haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdhaha alimun shadid. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, uko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, mwezi ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliuita ni Rajab Mudhar, baina Jumada wa Shaaban. Angalia wewe namna gani wajikurubisha na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kithirisha istighfar, kithirisha istighfar. Huu wenyewe anauita ni mwezi wa kuvuna. Huu ni mwezi wa, si mwezi wa kuvuna, ni mwezi wa kupanda, kuweka mbegu. Shaabani ni mwezi wa kunyosheza, noshezea kile ule kipanda. Ramadhani kisha uvune. Wewe bado mpaka katika Rajab huna jambo lolote linalokuweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi ambao Mwenyezi Mungu ametuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi, sio kudhulumu wengine, usijidhulumu wewe mwenyewe. Moja katika kujidhulumu wewe nafsi yako ni kujiweka mbali wewe na Mola wako, na yeye akwambia wa huwa aqrabu ilaykum min wa huwa aqrabu ilaykum min hablil warid. Mungu uko karibu zaidi. Mbona wewe mimi na wewe hatujakurubia? Yeye uko karibu, ashasema. Kwa nini mimi na wewe tujione tuko mbali? Nilisema ukaribu wa Mwenyezi Mungu kuna ukaribu aina mbili. Kuna qurba al-ihata, Mungu kutujua sisi sote ni sawa sawa. Lakini qurbul mahabba ni ukikurubisha naye atakurubisha. Man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi, anza na yeye amalize. Mungu hakukurubii ikiwa wewe hujikurubishi. Lakini hakuna aliyojikurubisha kwa Mungu, Mungu akamwambia wewe sikutaki. Hakuna. Waweza kujikurubisha kwa wazazi. Tuko hapa, kuna watu wao hufanya mema matupu kwa wazazi, lakini mzazi akalipenda leo ovu. Hakuna hao. Afadhali ujibu watele. Watele kweli? Yaani wewe kwa mzazi wako mashallah, kila atakacho, kila atamanicho, lakini mzazi ampenda mwingine miskini na hamfanyii lolote. Waweza wewe ukawa wajipendekeza kwa rafiki yako, yeye rafiki yake hata hana habari na wewe. Usizungumze wanasiasa. Kuna watu jipendekeza kwa wanasiasa, wanasiasa wenyewe hawajali kamwe, huyo wakala senti zetu, wakatulia chetu, wakatupokonya chetu, hata habari hawana. Mambo wakawafanyia wengine. Lakini wallah, kuanzia Mwenyezi Mungu aumbe ardhi na waumbe binadamu, hajawahi mwanadamu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia hawezi kutaki, usije kwangu. Haitokei wala haitotokea. Lakini je, sisi tunajikurubisha? Na yeye mwenyewe ametuambia man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhiraa. Wewe ukijikurubisha kidogo tu, yeye ukikurubisha dhiraa nzima, wewe shibiri, yeye dhiraa. Waman atani yamshi, na anayekuja kwangu mimi mdogo mdogo, ataituhu harwala, mina trot. Angalia Mungu anavyotukimbilia. Ya salam, ataka nini? Ana mahitaji gani? La, anatuonesha kwamba mimi nimewaumba na najua nyinyi mtakuwa na haja na mimi, basi mimi niko tayari. Anayekuwa na haja na mimi, mimi niko tayari kuwa na yeye. Amua wewe tu kusema mimi sasa nataka kuwa na Mola wangu. Lakini haijatokea wala haitotokea mtu aseme mimi nimejikurubisha kwa Mungu, Mungu amenikataa. La, yategemea wewe ulijikurubisha kwa nia gani. Kwa hiyo hakuna kitu muhimu kama takwa Allah katika mambo yote. Kupata ukitakalo, kupata utakalo ni kwa takwa Allah. Kadhalika kuepushwa na uliogopalo. Waman yattaqillaha yaj'al lahu, Mungu ameshatangaza kwenye Qur'an, anayemwogopa Mwenyezi Mungu yaj'al lahu makhraja, humjalia yeye katika kila jambo ana ufunguzi, njia ya kumtoa katika lile tatizo. Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma asema mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu hata lau mbingu na ardhi zikashikana, Mungu atampandia namna ya kushopoka. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatukua ahadi, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, humjalia katika kila tatizo apate ufumbuzi wa tatizo kama lile. Wayarzuquhu, ziada hiyo, in ziada sasa, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, hukuruzuku hujui imetoka wapi, from nowhere ukaona wewe. Lakini sasa sisi tukisikia wayarzuku huona riziki ni pesa. La, afia ni riziki, na ndo riziki muhimu sana. Mtume swalla sallam alituhusia sana tumuombe Mwenyezi Mungu afya, sallallahu alafia, muombeni sana Mwenyezi Mungu afia. Wenye senti, kuna watu wana senti jamanini, lakini hali zao utasikitika wewe, utasikitika. Yani lau ukakaa na yeye ukamwambia tubadilishane, atakwambia niko tayari, nipe utajiri wako nikupe afya nilonayo mimi, akwambia tayari. Kwa sababu gani? Aona sasa neema. Waswahili kuambia ukitaka kujua neema afya muulize nani? Mgonjwa. Hali mpaka ajipige sindano ya paja, sindano ya tumbo, sindano ya mkono, na ana dawa kila rangi. Wewe majiwe ukichemshiwa utakula, bora ya vive tu. Yaani wewe pangine mtu akikuuliza, boss, we kitu gani huli? Mwambia mimi sumu tu. Sumu, alhamdulillah. Yani wewe yani miko yako huli sumu, lakini chochote watafuna. Shukuru. Shukuru. Sasa watu ukiambia wayarzuku kwamba mimi mbona namuogopa Mwenyezi Mungu, lakini nini wayarzuku min haythu la yahtasib, msioni kupata riziki. Ya akhi, riziki ni nyingi. Afia ni riziki. Kukupa peace of mind ni riziki. Leo watu walipa kwenda mahala hakuna hata network. Wakati nilipokwenda South Africa, kuna mtaa nilionyeshwa, waambia huu mtaa umeona unu? Huu uketi Banu Israeli, Mayahudi uketi hapa. Mtaa huu ukiingia ndani hakuna network. Ha? Sasa uishi vipi? Asema wao wenyewe wamekubali namna hiyo, hawataki stress. Mambo sijui utanipigia simu, sijui kuna hili, sijui niko hospitali, shauri yako, afae na afe, taki kujua. Yaani watu waenda hapo hawataki network. Mimi sitaki kujua ulimwenguni kuendelea nini. Wauane, wasetane, wamalizane, shauri yao. Mimi nimekuja hapa kupumzika. Watu ulipa kwa hayo. We Mungu kupa bure, shukuru, riziki hiyo. Mtaona kuingia ntuya senti, hungii poka poka, ukienda na gari Probox utarudishwa nayo. Hapo ungia ile mitaikun. Yaani wewe ulipe senti ukatiwe network. Sisi tukikatiwa network tukisema leo hakuna network, leo hakuna internet, leo wewe wa mkali, watu waenda kulipa ili asipate hiyo network. Riziki, akili ni riziki jamani. Ushawahi wewe kuketi siku moja ukashukuru alhamdulillah? Kwa nini mtu akakushangaa una nini washukuru wewe? Huna chochote nena alhamdulillah na akili. Angalia leo wangapi watembea uchi, watembea wala sehemu ambazo haziliki, wasimama sehemu hazisimamiki, wapiga kelele, watukana. Wewe alhamdulillah Mungu amekupa akili. Kwa lipi linalo ambao kwamba lastahiki mpaka Mungu mimi anipe akili? Ni riziki, lakini hatuijui. Yule mmoja alimwona jamaa kitonge, kitonge manake ameparalyze, shullat rijlah, shudlat yadah, amiyat ainah, mato haoni, mwili umeparalyze, na lilobakia ni mdomo tu, sema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathirun minan nas. Ha? Yani maana yake mimi namshukuru Mwenyezi Mungu aloniafu mimi kwa mitihani mingi alowaonda watu. Yeye ameparalyze, haoni, ana maradhi ya ngozi, na hapo hapo sema alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu aloniafu mimi kwa matatizo mengi alowapa watu. Hapo kuna mwenye mkusanyiko wa matatizo kama wewe? Lakini alhamdulillah. Ameambiwa jamaa akamuuliza, wa mimma afaka Allah, Mungu amekuafu na mambo gani? Akanena, mimi Mwenyezi Mungu namshukuru, atani lisanan dhakira, ulimi saa zote wamtaja Mwenyezi Mungu, Wa qalban shakira, na moyo wa shukuru kwa mambo anifanyia Mwenyezi Mungu. Wa badanan ala albalai sabira, sijawahi kumshtakia Mungu kwamba Mungu umeniona mimi nilivyo. Khalas, sijawahi hata siku moja Rabbi, na mimi angalau siku moja na mimi nitembee. Nitamani kutembea kama watembeavyo watu, nitamani kushika kama washikavyo watu, nitamani kuona kama wanavyo. Hata siku moja sijawahi kumshtakia. Ya salam, angalia namna gani mimi na wewe twatembea, twaona, twashika, twasikia, lakini hatujawahi hata siku moja ukasema alhamdulillah. Na mimi nilizungumza katika mada zangu hakikatu shukri, tukasema the championship, yule albatal sio yule anayeshukuru kwamba ameteguka guli katoka akaenda hospitali likaungwa akarudi akawa sawa kisha alhamdulillah, niliona sitotembea tena. Ni yule anayeshukuru kabla hajapata mtihani. Ushawahi siku moja tu ukasimama ukasema alhamdulillah. Nini mke wako akakuuliza unani mume wangu? Sema alhamdulillah. Wenzangu wakitaka kusimama mpaka na magongo, mimi nasimama hivi hivi. Usingojee neema iondoke, ikirudi ndio kisha alhamdulillah utwe tena mai msikitini kunani? Si haba natoka mbali mimi natoka akhera, hukuenda. Hakuna alokwenda huko akatoka. Na dalili, ushawahi kuona santa za mitumba? Kwamba endao harudi nayo. Yaani wewe ngojea upate mtihani ndio uje umshukuru Mwenyezi. Shukuru kabla hujafikiwa na Mwenyezi Mungu. Angalia alivyokuwa Mwenyezi Mungu. Wajua maana sisi kwamba hatupati extra bonus kwa sababu Mwenyezi Mungu asema la inshakartum, yani shukuru kabla hujapata tatizo. Wewe waja kukashukuru baada ya kushakuumia ndo alhamdulillah sihaba. Ile ajali alikuwa havuki mtu sihaba, alhamdulillah. Hupati ziada kwa sababu wewe umeshukuru kuregeshewa. Yataka ushukuru ukiwa uko nayo. Kwa hiyo kupata utakacho ni kwa takwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaeleza maswahaba waelewe, asema waruba qatilin baina saffaini Allahu a'lamu biniyatihi. Henda mtu ameuawa katika jihadi baina Waislamu na makafiri, vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini yule alouawa Muislamu, Mungu ajua nia yake, alikwenda kupigana kwa ajili ya nini? Ha? Ikiwa hakupigana kwa ajili ya takwa, haitofalia jambo. Sikiza hadithi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema thalathatun awwalu man tusajjaru bihimun nar, watu watatu. Sikiza kwa makini hapa ndugu yangu, watu watatu ndio ule moto utasumbwa. Unajua kusumbwa? Kusumbwa ayua? Kusumba ni kule kuwasha, kule kutukua shakhti ile kibiriti ukawashia. Sasa ukitaka kuwasha moto, si utatukua kitu cha kuwashia kama karatasi, kama lailoni, si ndio? Ili ule moto upate kufanya nini? Kuwaka, ndio sio? Lakini siku hizi watu wengi hawayui magesi tu paka. Tena magesi zamani ilikuwa mwanzo gesi uliwasha kisha uwashe kibiriti. Siku hizi ile gesi lenyewe lina na kibiriti limewaka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu watatu, hao ndio watu wa kwanza watakao kuwashiwa moto. Lao ni mimi nikabakisha question mark hapa, ni watu gani? Mtu atainuka asema Ibilisi, Firauni na nani watatu? Hamana au Abu Jahli, si ndio? Ndio sio? Yaani mimi nikaja na homework nikakuuliza, ndugu yangu, kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu watatu ndio watu wa kwanza motoni hao. Watu gani hao? Ibilisi, wa pili Firaun, wa tatu Haman au Karun au Abu Jahal, si ndio? Utajaza chap chap, nitakupa wrong. Umefeli totally. Asikiliza, subhanallah. Ya akhi, hii hadithi ya tisha, hii hadithi ya tisha. Sikiliza, twambia qari al-Quran, wa kwanza ni msomaji Quran, subhanallah. Ha? Wa pili mwenye kujenga misikiti mtu. Ha? Wa tatu jihadi, tumpigana jihadi. Ha, kwa nini? Asikiliza, asema yuta ataletwa mtu alokufa kwenye jihadi, amekufa katika vita baina ya Waislamu na wasokuwa, aambiwe mpelekeni motoni.
Sema ya Rabbi, kwa nini nenda motoni? Mimi nilipigana mpaka nikafa katika vita vyako. Akamwambia innama qatalta liyuqalu laka shujaa, ulipigana uambiwe shujaa wewe. Yule baba haogopi, yule akishakushika upanga namna hii harudi nyuma, lakini hakupigana kwa ajili ya nani? Allah. Mtume swalla sallam asema man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabili. Iwe lengo lako wewe ni kulitangaza neno la Mwenyezi Mungu, hutaki kusifiwa, hutaki sifa ya huyu, hutaki kutajwa na huyu, hutaki. Subhanallah. Yani amekufa kwenye jihadi na ambiwa peleka yeye motoni huyo. Kwa nini? Alifanya hili kwa ajili watu wa msifu. Wakati qila laka dhalik, na limepatikana hilo, watu walikisifu, kila mmoja sema ona doa kufa mpigwa kisawasawa, wamemshambulia lakini naye amewatwanga kweli kweli. Natija ya wewe ile jihadi uliopigania, natija yake, lengo ilikuwa kumpata radhi za nani? Asema aletwa mtu wa pili, pelekeni motoni. Ya Rabbi, mimi ilikuwa ndo mwalimu nikisomesha watu Qur'ani. Wewe uliza watu wengi, mimi ndo alikuwa khatibu. Watu hutuba yangu walikitoka watokako kuja kusikiliza hutuba yangu. Darasa langu lilikuwa likia msikitini mpaka nde. Mwenyezi Mungu amwambia ulisoma ili liuqala laka qari, watu wakusifu, na sauti ule akisoma ule hata makurabu usimama. Makurabu angani akipita yule msikiti ubidi asimame kusikiliza kidogo kwa utamu wa sauti. Kurabu kusimama ardhini hawezi. Katika hayawani hana nafasi ya kutulia ni ule kurabu. Najua kwa nini ule kurabu ndo hayawani hawezi kwenda straight mpaka aende namna hii. Unajua kwa nini? Kurabu alimuona ndiwa atembeavo akasema ah, yule kurabu alikuwa hatembei vile, alikitembea vizuri. Akamwona njiwa akasema ah, njiwa utembea vizuri. Si hata wanawake usifiwe mwendo wa nini? Mwendo wa njiwa. Yaani kifua cha njiwa, maana yake njiwa akitembea kifua. We. Mwendo ni wa paka, lakini kifua cha njiwa, yani njiwa. Sasa kurabu akanena ah, njiwa utembea vizuri. Akataka kumuigiza kwa ndiwa hakufika na atokako hakuweza tena kurudi, ndio amekuwa utembea. Yaani kurabu akitaka kwenda kule mpaka aende huku ajawishi yani. Wewe ulisoma Qur'ani, wewe ulitoa mawaidha, wewe uliwatolea watu darasa ili watu wakusifu. Lengo ulikuwa wataka sympathy kwa watu, ulikuwa wataka sifa kwa watu. Walaqad qila laka dhalika. Umepata watu wamekusifu sana, umepata like nyingi sana, umepata view nyingi sana, pelekeni motoni. Hukusoma kwa ajili yangu mimi. Subhanallah. Yaani mtu miskini siku zote alikuwa kwa msikitini, siku zote akitoa madarasa, siku zote akisomesha watu, siku zote akielimisha watu, lakini hakufanya kwa ajili ya nani? Balaa. Watatu, tukuwapeleka motoni. Ya Rabbi, mimi nimejenga misikiti, nyumba za mayatima, nimejenga madarasa, nimejenga nyumba za walimu, nimelipa maimamu, nimefanya kadhaa na kadhaa, maelezo mengi yote ya kheri. Maana wengine Mwenyezi Mungu amewasaliti, wana senti na hawafanyi kheri, wao senti zao kuwapa wanasiasa tu. Lakini ujue Mungu ana ghera. Cha halali Mungu hataki ukitumia kwenye cha halali Mungu hataki ukitumia kwenye haramu, na cha haramu Mungu hataki ukitumia kwenye halali. Kuna Mungu watu wamewasaliti, hamu yao akia mwanasiasa atukue donge ampe, lakini kumpa shekhe hawezi. Hawezi. Hawezi, wala hawezi kutamani yani baadhi ya matajiri miskini raha yao ni kuona mashekhe wao hudhalilika. Wao ndo raha yao nini akimwona ili amsalimie, na yeye Mungu humjalia kadhalika kwa ule mwanasiasa. Subhanallah. Subhanallah. Bakhti ya ule tajiri ambao kwamba hudhalilikia watu wa dini, bakhti yake. Na ni wachache hawa. Hatusemi hakuna, lakini ni wachache. Lakini wewe angalia, asomdhalilikia mtu wa Mungu, Mungu kujalia ukadhalilikia watu wa dunia. Watu ambao kwamba la yusmin wala yughni min juu. Hichi ni kipimo tumewekewa. Jipime wewe, angalie watu gani wewe wapenda kuwa karibu na wao. Sema ya Rabbi, mimi nimejenga misikiti, nimejenga madrasa, Nimejenga nyumba za mayatima, nimejenga nyumba za wajane. Ambao ulifanya liuqala laka sakhi, ili usifiwe. Fulani baba haogopi kutoa, fulani bwana apenda kutoa, fulani bwana. Kuna watu wallahi ukimwendea yeye ana man to man, yani uso na mato hakusaidii, lakini mbele za watu atakuwa tayari. Nini? Watu waone kwamba yeye amefanya nini? Jamanini, sijasema mtu akitoa mbele za watu tuseme huyu ndo alosema ustadhi. La, nakwambia wewe usitoe kwa ajili ya kufurahisha watu, toa kwa ajili ya kumfurahisha nani? Allah. Lakini usihukumu. Makosa sisi tukisikia mashekhe wamesema kitu, sema hao ndio wale waliosema mashekhe. La, sijasema ni hao. Mimi najiedhea mimi na nakuedhea na wewe kama wataka haya mawaidha, lakini sijakupa haya mawaidha ukampelekea mwingine wala ukamkisi mwingine. Hatujapewa mizani ya kupima watu, tumepewa mizani ya kujipima sisi. Na ndio Mungu akasema bali linsanu ala nafsihi, kama huoni jitazame. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa udhurunu na kila mtu ajijua uhakika wake. Wewe ajijua wafanya kwa ajili ya nani? Kila mmoja hapa ajua. Watu walikifanya mema na wasijue walomfanyia. Lakini leo mtu atafanya kwa ndamenya nkurete, ulipata ile amana ilikusaidia? La haula wala quwwata illa billah. Waswahili kwambia fanya wema, manake usitake kutambulikana. Lakini wewe utafanya wema kisha huendi, utamfuata ule ulilofanyia. Vipi ustadh? Ulikuwa nzuri ile, ule mchele ulikuwa mzuri, huiva haraka. Imekuwa kiswa cha ule Juha. Juha siku moja alikuwa huoa, akawa vitu vyote vimekamilika ila viatu. Akamwambia rafiki yake, bwana sijapata viatu. Rafiki yake akamwambia usijali, mimi nitakuwazima. Yule rafiki akamwazima viatu. Wametoka ndo msikitini, umekuwa ule mwenye viatu, mwambia boss, taratibu na mashimo viatu hivyo. Kifika mbele, boss, taratibu na majiwe, viatu vipia hivyo. Amemkoma hapa. Juha akifika msikitini akamwambia mwenzake, bwana mimi leo nimezima viatu kwa huyu, lakini imenikoma hapa, imekuwa nikikanyaga taratibu, naenda nazo taratibu. Mle mwambia muatie bwana, mimi nitakupa zangu. Juha akafika msikitini akamwambia bwana, basi viatu vyako tukua, vyangu mmevipata. Ule mwingine naye akitoka umwambia jiwe ilogonga hakuna neno, shimo iloingia halina neno, tope hiyo kawa amemkoma. Haitakiwi bwana. Umempa mtu kitu khalas, be tuma kwa M-Pesa basi, nyamaa kima. Na siku hizi alhamdulillah ndia za Kenya ndia za kufanya kheri kwetu nzuri. Boss, naweza kupata namba yako ya kitambulisho? Au mpe mtu mwambie bwana hela mtumie huyu. Akikupigia simu mwambie kuna mtu amenipa simjui. Kuna mtu atakataa. Yaani kuna mtu atatumiwa M-Pesa kisha upigiwe na simu, bwana hiyo amana, kuna mtu amenipa nikutumie wewe, lakini mwenyewe hataki nifanye nini? Mtaje mpaka uniambie, kama uniambie mimi nitakurudishia mwenyewe. Hakuna mtu wewe. Na ikiwa watu hawataki mimi nitumie, haina neno. Lakini wewe utamtumia kisha umuulize, vipi bwana? Nimetuma lakini ni wewe? Imefika shilingi ngapi bwana? Inshallah asazi kusaidie, sawa? Na au kuna wengine nao watu wakuteza na shere, ati ukiwa na shida yoyote niambia, wewe nisaidie, kama mimi sina shida nitakwambia bwana asante. Kuna watu waungwana hawezi kukwambia nina shida, lakini wewe hebu msaidie, kama yeye hana shida na yeye atakwenda kumsaidia mwingine. Lakini wewe mtoto tena saa zote boss, hakuna haja yoyote bwana, wewe usijali, wewe feel free, mimi ni ndugu yako, wakati ukiwa na shida sikwambii. Kiwa wewe hukusoma kwa mato, hutosoma kwa nini? Masikio. Ikiwa huamini mato yako, utaamini masikio? Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna jambo muhimu kama takwa Allah, kumuogopa Mwenyezi Mungu. Wewe wataka kutengezewa mambo yako, muogope Mwenyezi Mungu. Wataka kuepushwa na jambo, muogope Mwenyezi Mungu. Wataka kutakabaliwa uyafanyayo, muogope Mwenyezi Mungu. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu. Lakini wa man yatawakkal ala Allah, oho, amtegemea Mwenyezi Mungu, fahuwa hasbu. Ya salam, ikiwa atakaye kukutosheleza wewe ni Mungu kweli. Kuna msemo mmoja wasema, man kana Allahu ma'a faman alayhi, aliyoko na Mungu nani anaweza kukaa kinyume yake?
Aliokuwa na Mungu nani aweza kuwa kinyume yako? Man kana Allahu ma'a faman alayhi. Alokuwa na Mungu nani aweza kwenda kinyume ya huyo? Na asokuwa na Mungu ana nani? Hebu tujiulize, asokuwa na Mungu amempata nani? Hana chochote huyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hala hala, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Wa aslihu dhata baini. Tuunge kizazi. Tuunge kizazi. Haswa miezi mitukufu kama hii. Isikumalizikie Rajabu na wewe umeteta na ndugu yako, umeteta na wazazi. Kuna watu teta na wazazi, akhi, huwa na akili. Imekuja katika baadhi ya riwaya, mbashirie mwenye kuwakosea wazazi, hata akifa kwenye swala ataingia motoni. Na mbashirie mwenye kuwatii wazazi asiogope jambo lingine. Hakuna kitu kama taa ya wazazi. Wewe huteta na wazazi, wewe binadamu kweli? Tena ukijua mtu ameteta na wazazi usiwe karibu naye, hana kheri huyo. Hana kheri, aweza kukusambazia laana alonayo. Ikiwa mtu tu amegombana na ndugu yake, Sayyidina Ali asema qati'ur rahim mal'unun wa immata wasatul Kaaba, mwenye kukata kizazi ana laana hata akafa ndani ya Kaaba, sio kufa shibu. Ufe ndani ya Kaaba wewe wafana laana ndani ya Kaaba, laana ya kufuata. Amina wewe tulioko Kenya huko, manake hatuna tata maya kuingia kwenye Kaaba na twateta. Akhi, bado katika miezi mitukufu sisi twateta. Kwa hiyo jamani, ni tusafishane nyoyo, tusameheane, tusameheane asa na Mungu atusamehe. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi Mungu awasamehe? Twapenda, basi nasi tusamehe. Kama wewe wapenda kusamehewa, na wewe samehe mwenzako. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.